Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Mapenzi gani unani stimulate kutopatikani kwenye line.
Bana, what's up everybody? How you doing? How you feeling man? It's your boy hapa Stefano Temo all the way from Tanzania 255. Miongoni mwa story kubwa ni kuhusiana na msanii kutokea katika tasnia ya muziki wa Bongo Flava na Mongea Barnaba Classic. Ni miongoni mwa wasanii ambao wameweza kudumu kwenye game hii kwa zaidi ya miaka 18, na tunafahamu kwamba siku ya kesho basi ndio ile siku ambayo ilikuwa inasubiriwa kwa hamu. Yaani ukisema kwamba kusubiriwa kwa hamu, basi ndio siku ambayo mashabiki wengi wa muziki wa Barnaba, wa muziki mzuri pia wa Bongo Flava, naamini kesho itakuwa ndio siku ya kuweza kuenjoy, kwani tutaweza kushuhudia albamu mpya kutoka kwa mtu mzima Barnaba Classic ambayo inaitwa Love Sound Different, yani mapenzi yanasikika tofauti kabisa, yani unajua vile ambavyo inakuwa. Lakini pia tunafahamu kuhusiana na ilivyokuwa na ukaribu wa hali ya juu kati ya Diamond pamoja na Barnaba Classic mpaka kupelekea kuzua maswali mengi sana. Tulikusogezea story kuhusiana na ukweli kwamba ni kweli Barnaba Classic atasaidiwa Wasafi na vitu kama hivyo, na kwenye story ile tuliweza kusikia Barnaba akituambia kwamba sio kweli hajasainiwa Wasafi, bali ameweza kuamua kufanya kazi hii ya albamu yake mpya ya Love Sound Different pamoja na WCB Wasafi, yani kaamua kuweza kumchukua mtu mzima Diamond Platnumz kuwa kama executive producer wa albamu yake hii. Ndio maana tumeweza kuona wakiwa South Africa kule kwenye birthday ya mtoto wake Diamond, Princess Tiffah, tukaweza kuona Diamond aliweza kumkutanisha Barnaba Classic na Focalist, na Barnaba aliweza kukumbuka mengi sana akisema anamshukuru kwa sababu ni miongoni mwa watu ambao wamekuwa na platform kubwa sana, amekuwa na watu ambao mbalimbali wanajua hii biashara ya muziki kiundani, kwa sababu enzi za nyuma Barnaba anasema muziki wake ameweza kufanya na sio kwa njia hiyo ya kibiashara sana, mambo kama hayo. This time kaingia partnership mpaka na Zik Media. By the way, tunaweza kuona vile ambavyo Barnaba ameweza kumove by the way kutoka sehemu moja kwenda nyingine. Kwa hiyo albamu yake hii hapa ilitakiwa itoke tarehe 18 kwa sababu anafikisha miaka 18 kwenye game, lakini imeweza kusogezwa mbele na kutoka tarehe 16 mwezi wa 8, yani siku ya kesho, na hii ni kutokana na kwamba basi tumesikia huenda basi ni ratiba za Diamond zinaweza zikawa ni ngumu, ndio maana wakaamua kuweza kuisogeza kuifanya siku ya kesho, yani tarehe 16. By the way, hizi ni taarifa kubwa sana kuhusiana na hichi ambacho amekisema Barnaba. Uzuri ni kwamba sauti yake tunayo hii hapa, mwenyewe anazungumza. Nikuwekee nisizungumze mengi sana, wewe utachochea maoni yako hapo chini below kwenye comment section kuhusiana na kile ambacho anakisema Barnaba, nini maoni yako, lakini pia usigonga like kwenye video, kusubscribe na utuambie unatamani kuweza kusikiliza hii albamu yake mpya kwa asilimia ngapi, yani una kiu kiasi gani, utakuwa umetisha kinoma noma. Go by the name Stefano Temo, once again shout out kwa producer MK. For now hatuna la ziada, enjoy.
First of all, kwanza shout out to Maji, Platinum, Chibudi Dangote, Chibudi mtu kazi kazi kazi, si ndio? Shout out to Chibu kwa sababu pia nilienda pale, lakini mwenyeji wangu alikuwa ni Nasib.
Okay.
Nasib ndo alikuwa mwenyeji wangu, sisi tulikuwa pale, Ziki alikuwa ni familia yangu ambao wamenipokea na wamenipeleka pale. But the good thing is Nasibu alikuwa pale na kulikuwa kuna birthday ya Tiffah, na mimi pia nimesherehekea siku moja tumeshana na Tiffah ya birthday yangu. Mimi tarehe 8, tarehe 7.
Wow, yeah.
So Nasibu alitujoin, tukaenda mpaka kwa Zari pale say, tukafurahi vizuri, keki kakatwa pale. Lakini pia kitu kizuri zaidi ambacho nimeweza ku experience, kuna mambo mengi tuko tofauti kidogo, lakini pia ndo naendelea ku learn. Kuhusu vocalist, nilikuwa pale nyumbani kwa Diamond, mama alikuwa pale, mama Dangote kina Esma, ubwabwa kama wote. Kwa kulikuwa kuna mambo mazuri, lakini vocalist alikuwa na miadi na Nasib kuja kuonana, na alikuwa ametoka kwenye show Lubumbashi, akamwambia Nasib kwamba hana muda, atasafiri kwenda Canada.
Okay.
Kwa hiyo amekuja pale kumsalimia na he must be there. Na mimi niko pale tunamalizia malizia wimbo wetu. Basi Nasib akaniambia bwana usiondoke, mimi njoo, akanitambulisha kwa vocalist, bwana vocalist meet my brother Barnaba. He started the music before me, kama uliona ile clip. It's a gifted, sio watoto wanaweza kukwambia hivyo, kukupa awareness kwa shout out to Maji Diamond Platnumz. I received the bless, na kwangu ni furaha kubwa kuona one of the big mentor umbrella Kitanzania anaweza kupambania watu wengine. Kwa mimi sikuwa mwenyeji wa vocalist, lakini Nasibu alinisogeza kwa vocalist.
Okay.
And then tukaanza kulink up pale mawili matatu. Kuhusu mengine, let's see, maybe there is something it's happened later on. I'm not really sure.
Sawa. Tarehe 16 mwezi wa 8 kilele pale Mlimani City na patachimbika kwa sababu mambo ni mengi, watu ni wengi.
Patachimbika. Au uongo mama sex, patachimbika.
Oh, by the way, mpaka sasa hivi maandalizi yamekamilika kwa kiasi gani? Kwa sababu tunaona bado ulikuwa na ruti za South Africa, kuna vitu kama vile ulikuwa unaendelea kuvikamilisha na vitu kama hivyo.
For sure.
Mpaka sasa hivi album ambayo tunatamani sasa kwenda kusikiliza siku ya tarehe 16 imefikia kwa asilimia ngapi kukamilika?
Mambo ni mazuri kiukweli, namshukuru Mwenyezi Mungu and everything's gonna be awesome. Album iko na tuseme ni 100% kiukweli.
Oh.
Na tuko kwenye maandalizi ya show kama umeona, na shout out to my team, pia Wasafi Media kama partner wangu na the whole media station ambao mmeendelea kunisupport. Maandalizi ni mazuri sana kiukweli, sio muongo. On different angles, kwenye kila kipengele cha mtu aliyepewa jukumu lake amefanya.
From the decor, arrangement ya show, maandalizi, mapokezi atakavyokuwa, red carpet. Kikweli, to be honest, nataka niwaambie watu, sidhani kama kuna show kubwa on this week au on this month kama hii. Sijui kama kuna hiyo kitu. Tuna celebrate miaka 18 Barnaba, tunasema LSD Love Sounds Different, it's gonna be lit kwa sababu kila kitu kiko sort. Kama ulivyosikia meza ni milioni 1, regular kawaida ni 100,000, lakini pia viongozi wa kutosha, wasanii ni wengi. Kuna A-list kubwa sana pale, kiongozi pia na Mopao mwenyewe, mwanangu Platnumz, wasanii walioshiriki kwenye album. Watu mpaka sasa hivi hawajajua A-list ya tracklist ya album kuna nani na nani, ujue. Kuna watu watashangaa sana, mambo ni mengi sana, kuna vitu vingi vya kushtua pale, mtashtuka sana. Yeah.
Okay, sawa. Barnaba, umeweka alama kwenye muziki wa Bongo Flava na heshima yako ni kubwa sana.
Nashukuru.
Na video ya juzi ambayo ilikuwa wewe Diamond pamoja na Focalistic ilitengeneza attention, wakasema kwamba Diamond anajitahidi kupush kukutambulisha kama vile ambavyo umesema kwa kumshukuru pia.
Ndio.
Lakini comment ya kaka wa Diamond Platnumz, lakini pia akiwa vice president wa WCB, kidogo ilikuwa watu wakaona kama amekudisrespect baada ya kusema kwamba baadaye wanasemaga wamenyonywa, huyo awe mwisho kusaidiwa. Nataka nifahamu wewe ulipokeaje kama brother, na ukizingatia Diamond anakuheshimu sana, kuona comment ya Romy Jones ile, wewe ulitafsiri vipi kwa upande wako?
For sure. Acha kwanza, mimi wote ni familia yangu. Romy Johnson mshikaji wangu, tunataniana sana. Watu wengi tunataniana. Even Nasibu wetu tunataniana sana. Mimi ni mtu ambaye kikweli sina tabaka na mtu yote. Na mimi hata Nasibu hajawahi kunituma nisiongee na mtu yote. Na hata wasanii wengine ambao nimewahi kufanya nao kazi hawajawahi kunituma nisiongee na Nasibu. So and kitu ambacho nazingatia in my life when I've been in the game, the best thing is permanent relationship communication. You can be the best without permission za watu. Yani huwezi kuwa mtu bila kuongozwa na watu. Kwa hiyo maybe Romy Jones alichokiongea pia nakiheshimu sana. Huenda ana hisia zake ambazo kimsingi kama mwanadamu anastahili kuumia kwa sababu ile ni ndugu yake kweli, na they know how far wametoka na mambo mengi yanayoendelea, ups and down, ni vitu vya kawaida. Lakini pia namuelewa Nasibu kwa roho yake nzuri alionayo na namna ambavyo ameamua kusaidia watu. Cha pili pia watu wasichanganye, Barnaba hajasainiwa Wasafi. Barnaba ameingia partner na media Wasafi kuhakikisha jambo hili la kusherehekea miaka yake 18 na albamu yake limefanikiwa. Lakini ukiachana hivyo, Diamond nawasiliana naye kwa sura mbili. Sura ya kwanza ni msanii mwenzangu, rafiki yangu. Sura ya pili ni bosi wangu kwa sababu yeye ni mkurugenzi mkuu wa Wasafi Media Limited kama unavyojua. Kwa tukiongea tunaongea kwenye sura mbili, as a brother, mshikaji wangu, rafiki, msanii mwenzangu, lakini as a second pia kwa sasa hivi ni bosi wangu kwa sababu nimepeleka jambo langu pale kama media partner ni Wasafi, na yeye ni one of the best partner aliyeshape hii show mpaka kufikia hapo unaona. Mimi nilienda na idea nikamwambia mzee, nataka kufanya hivi na hivi, nahitaji Wasafi Media kama partner, na wewe ni mzee wangu ambaye tunaongea lugha moja. You got very good media sasa hivi na una strategic nzuri. We coming outside, people that listen the whole country. Kiukweli kwa tunafanyaje? Yeye akaniambia bwana tufanye hivi na hivi. Nilienda na wazo dogo. Akalishape kwenye ukubwa, sikiza tutafanya hivi Mopao, tutatoka hapa, tutakwenda hapa, kwa kikweli shout out to Diamond kikweli. Kwa hiyo kuhusu mambo yaliyoendelea hayo, unajua mimi sio mtu ambaye naumizwaga na crushing. Na I've been in the game, tuna celebrate miaka 18. There is so many things huko behind ambavyo vimewahi kutokea. Binafsi naheshimu alichokiongea Romy Jones. Nafahamu ukweli wa uzuri wa roho ya Diamond pia ambavyo ameamua kusaidia, na namuelewa Romy Jones namna gani amewasilisha. But kwangu haijanitatiza, haijanichukiza kwa sababu najua aweza, mimi sijawahi kuwa under Wasafi. Nimetokea THT, nimelelewa THT, nimekuwa kufika hapa. Nilifanya some stuff pia nikiwa mwenyewe, na kwa sasa nimeamua kuungwa mkono, kushika mkono na Nasib ni one of the partner ambao wameni support sana.